Hongereni na poleni.
Asante.
Nasikia mmeimba vizuri, watu wakafurahia kweli. Hongereni sana.
Endelea kuongea.
Niendelee kuongea. Sio wewe ndio na Karibuni sasa, hapa ndo nyumbani kwa wale ambao hawakuweza kufika wakati ule upadirisho juzi kwenye mazishi. Hapa ndo kwa Father Abraham nyumbani kwao. Kwa kuanzia mdogo anakimbia kimbia hapa.
Sio kubwa, hiyo ni paroko.
Ni kweli baba paroko, sijasema kwamba wewe sio paroko. Mara kimbia kimbia hapa, si tunafuga ng'ombe, mbuzi, mara saa ingine vikuku, saa ingine nini wewe. Nenda na mikokoteni ya maji nini, lakini mwisho wa siku ndio hivyo. Karibuni sana. Wanasemaje Mongola ndege?
Habari ya salama kabisa.
Habari ya salama. Hili bango liliniliza sana. Hili.
Parokia Mtakatifu Clara.
Na nilikuwa nimejitahidi kutokulia kwa sababu nitasafiri. Da, walipoingiza hilo bango pale ndani. Nikajisikia nimelia kwa uchungu wa furaha. Kwa sababu mara nyingi mnakimbilia kwa kweli. Nikajikuta yani da. Karibuni sana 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 sana. Nimeshamaliza kurekodi?
Tumeshamaliza.
Ah, nimeshamaliza. Kwa nataka kuniambia leo ndo naondoka au kesho?
Yaani hapa tuko kikao kusafiri. Tuko barabarani hapa.
Barabarani vipi wakati ndo nimeambiwa sasa hivi hapa alafu barabarani
Tunatoka na mgomba mmoja tu unatosha.
Wa mbegu wa kula.
Yote mawili kwa pamoja.
Hapa mna wakulima. Udana
Wakulima tupo.
Tuna mashamba sasa. Wapi? Kilima bondeni kule. Kilima hewa. Wapi?
Wapi?
Kilima hewa.
Kilima hewa kuna shamba.
Na shamba kubwa makubwa tu. Hiyo inajua mnapokaa wote.
Tunapoishi sasa hivi. Kuna tunapoishi sasa hivi kuna makazi yetu.
Kwa wanataka mbegu za migomba wako wangapi?
Kwa kweli kwa leo tuache kwanza mbegu. Tuhangaike na yale mengine.
Sawa sawa. Eh? Ndizi. Na zilikuwa nyingi, yani hapo kote kulikuwa na ndizi. Ndizi, yani baba alikuwa anapenda ndizi sana. Ndizi, miwa, nini vilivyo. Kuna kiti huku baba. Huyu ni shangazi. Baada ya kuzaliwa baba tu akapata huyu. Alafu kuna
Alikuwa kanisani nimeona.
fatana na baba kabisa. Alafu na yeye mdogo wake mwingine kwa hapo baba mdogo. Sijui kama alikuwa kanisani. Alikuwa mama ndo alikuwa. Hapo alikuwa amejipanga baba, shangazi, baba mdogo. Japo shangazi amejenga kule mbele mbele.
Nimeba kwaya.
Sina cha kuongea sasa, niseme nini zaidi ya kuambia tu asanteni sana. Niwaambie nini?
Sifa Yesu Kristo.
Yeah.
Mapendo. Basi kwa niaba ya kwaya yetu ya vijana ya Mtakatifu Don Bosco kutoka pale Mongola Ndege, wao tumepita kuja na sisi kutoa salamu za pole kwa hili ambalo lilitokea kwenye familia, na kwa fursa hii ya hija basi tumeona tuunganishe pia kuja kuwapa pole na wapa tuko pamoja katika yote ambayo nayapitia. Nawapa pole sana, na tunaendelea kuiombea roho ya baba yetu aweze kupumzika kwa amani. Kwa hiyo ujumbe wetu.
Hili kwa ufupi ni huo kuja kusalimia, lakini pia kutoa hizo pole, ili basi kuonyesha kwamba ushirikiano wetu tupo pamoja na nyie. Basi na tuna alama ndogo ya rambirambi, hata kama ni kwa kuchelewa, basi walau ipokelewe katika hali hiyo, iende sambamba na hiyo pole ambayo tunaomba tuikabidhi kwako mama kama ishara tu kwamba tuko pamoja.
Nashukuru sana. Asanteni sana.
Asante sana mama na pole.
Asante. Asante sana. Asanteni. Sisi mimi ni Mngoni. Tabia ya Wangoni. Pole hata ukikaa kama hujaenda kuwapa pole, hata kama ni miaka miwili. Unaweza kwenda kuwapa pole watu. Kwa hiyo hamjachelewa. Asanteni sana. Asante. Na Mngoni, tunajua tabia za kikwetu. Kama hujaenda kuhani hata miaka miwili ikipita bado unaruhusiwa kwenda kuhani. Asante. Karibu sana. Mngoni wa wapi wewe? Asante baba paroko.
Sifa Yesu Kristo. Basi walau tungesali kidogo alafu rambirambi zetu ziende sambamba na hizo sala ambazo tumesali. Baba katuruhusu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
baba yetu apate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
apumzike kwa amani. Raha ya milele wape Bwana.
Na mwanga wa milele uangazie.
Kwa rehema ya Mungu, roho zote za marehemu apate rehema kwa Mungu na wapumzike kwa amani.
Amina.
Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Basi kama desturi yetu, tupige muziki kidogo hapa, tutikise Ngaramtoni hapa mpaka ndizi zidondoke. Wimbo gani tuimbe? Tuimbe wimbo gani? Sikilize. Eh? Ambao mama anapenda penda hivi.
Unaona unapenda wimbo gani? Mwangalia. Wimbo gani unapenda wa kuimbia?
Sasa mimi hata sijui. Ziko nyingi mno. Wowote basi, hata wowote ule.
Wimbo shukrani tena.
Wimbo shukrani, wema wa Mungu. Sawa. Nashangaa na wema wa Mungu kwa wanadamu. Pa, pam, pa, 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 pa.
Ninashangazwa na wema wa Mungu, kwa wanadamu hauna mipaka. Mungu ni mwema kwa wenye dhambi, Mungu ni mwema kwa watakatifu. Anatulisha Mungu, anatunyesha Mungu, anatulinda. Mungu ni mwema. Anatulisha Mungu, anatunyesha Mungu, anatulinda. Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema,
Mchana kutwa Mungu anatulinda, hata usiku Mungu yupo nasi. Upendo wako ni wa ajabu, e Bwana Yesu, wewe ni mwema.
wewe ni mwema,
Ninashangazwa na wema wa Mungu, Anatulisha Mungu, anatulisha Mungu, anatulinda Mungu ni mwema. Anatulisha Mungu, anatulisha Mungu, anatulinda Mungu ni mwema.
Na wa Bikira Maria basi.
Na Bikira Maria.
Kwa sababu ni mwezi wake, si ndio?
Ndio. Ule ule.
Nyota habari. Bikira Maria, utukinge nayo mawimbi yavumayo kasi.
Bikira Maria, nyota ya bahari, utukinge nayo mawimbi yavumayo kasi. Bikira Maria, nyota ya bahari, utukinge nayo mawimbi yavumayo kasi.
Asanteni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana.
Asante. Firstborn wetu shika mtoto wa pili kuzaliwa. Watatu anao yuko? Anao watatu. Wanne Father Benedict. Watano. Bena yuko wapi? Japo ndo mkubwa kwa Father Benedict kwa upadre. Lakini ni watano. Huyu ni mdogo wangu anaitwa Andrea. Kwa hiyo karibuni sana, sisi familia ya Father Abraham wako sita. Na watano na msichana. Hata hawajatulia. Eti. Kwanza tunapika huko yani. Waende. Watu wasiende na njaa, wasije wakadondoka njiani.
Tachelewa.
Yesu aliwaambia wasiende, wasije wakadondoka njiani.
Sasa sisi tunashukuru na mama pia tunashukuru, sio wakaaji sana kihivyo.
Vijana hawa wengi kesho wanaingia makazini hawa. Wanahitaji wakafumue nywele, waingie bila nywele zilizosuka makazini. Kwa hiyo wala wao wakafumue nywele. Kwa hiyo tunashukuru kwa kufika hapa na tunaomba kibali na ruhusa tuweze kuendelea na safari yetu kadiri Mungu atakavyotuongoza.
Hata soda kidogo ya.
Mbona unaniangalia mimi? Baadaye mnipige.
Soda bado?
Usione wivu sasa. Kapata mtoto mpya.
Tayari? Asante.